Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Mohammed na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako. Mpenzi mtazamaji, katika nyakati zilizopita tulikuwa naye si mwingine ni Sheikh wetu Sh.Suleiman, na ataweza kutuelezea zaidi kuhusiana na akhlaq. Na ndani ya akhlaq leo, mpenzi mtazamaji, katika mada ya leo tunaenda kujua haswa nini uovu na pia tujue sababu zinazopelekea mtu kuwa mwovu insha Allah. Tukielekea kwake atatuelezea zaidi. Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Karibu tena Sheikh.
Asante sana dada Haifa.
Ni furaha sana kuwa na wewe na natumai tulipoachana mzima hadi sasa tumekutana.
Naam, nami pia alhamdulillah tunashukuru.
Alhamdulillah. Naam, tukielekea katika mada yetu ya leo ambayo tulikuwa tunaangazia kuhusiana na uovu wenyewe, kwa sababu ile siku tuliangalia nini haswa maana ya akhlaq, tukajua tofauti za vitu tofauti kuhusiana na akhlaq, tukajua pia faida za akhlaq katika maisha ya binadamu, na pia tukapitia riwaya, ukatupa riwaya kadhaa kuhusiana na akhlaq.
Naam, hofu kwenu tu pengine. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Na siku ya leo tunaangazia swala zima la uovu.
Naam.
Nini haswa uovu? Naam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala khairi khalqihi nabiyyi Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, dada Haifa, kama ulivyoashiria kwamba tulikuwa tukijadili akhlaki kwa ujumla, na tuliwahi kutaja kwamba akhlaki imegawanyika sehemu mbili, kwa sababu akhlaki ni mienendo ya mwanadamu kwa ujumla, na mienendo ima inasifiwa kwamba ni mienendo mizuri ambayo tulisema ni akhlaki njema ambayo tulijadili katika vipindi vilivyotangulia, na kuna mienendo mtu akiwa nayo tunaita ni mienendo ambayo ni sio njema au mtu anakuwa ni muovu.
Ndiyo. Ndiyo. Mm. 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 Ndiyo. Mm.
Kwa hivyo bado tuko pale pale katika akhlaq, lakini wenyewe wanasema kuna husnul khulq na suul khulq, yani uovu huu ambao tutasema ni kupotoka kwa katika mienendo, mtu anakuwa na mienendo yake mibaya ambayo inamfanya anakuwa ni mtu mwenye sifa fulani zisizowaridhisha watu.
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa watu wakimuona kiakili tu wanasema ah, mtu mzima hafanyi mambo kama haya.
Mm. Mm.
Kwa hivyo uliyofanya wewe si mambo ya kutuvutia, mambo ya kupendeza na nini, inabidi urekebike.
Mm. Ndiyo.
Sasa wengine wanaita ni nini? Ni adabu mbaya, na ni sifa ambazo zinapelekea mtu kuwa na sifa zisizo, yani watu wasizozikubali.
Naam.
Mfano, mtu anakuwa pengine ni mgomvi, mtu anakuwa ni mtesi, saa zingine mtu anakuwa ni mwenye kuchukiwa na watu, yani athari zake zote zinakuwa ni nini? Ni mbaya.
Mm.
Hizi ndo ama hii ndo tunaita ni mienendo isofanyaje, isoridhisha.
Mibaya. Isiyoridhisha.
Na ukija kuangalia katika swala hili Uislamu umezungumzia sana, kama tulivyosema, Bwana Mtume amesisitiza kuhusu watu kuwa na akhlaki njema.
Mm. Akhlaq njema.
Vile vile katika riwayat zimekuja akikemea mtu kuwa na nini na tabia zisizokuwa nini, zisizokuwa nzuri, ama akhlaki mbaya au mtu kuwa muovu.
Akhlaq mbaya. Mm. Mm.
Anasema Bwana Mtume katika riwaya moja, qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alaykum bihusni al-khulq, ni juu yenu, yani jitahidini kabisa muwe ni watu wenye nini, mienendo mizuri. Kwa nini? Anasema fa inna husna al-khulqi fil jannati la muhala, anasema bila shaka mtu mwenye tabia njema na mienendo mizuri, mtu huyu lazima ataingia peponi, wala hamna nini upinzani katika hili.
Pingamizi. Mm.
Naam. Kwa hivyo anakuambia kama ambavyo tabia njema inakupeleka peponi, anaendelea kusema wa iyakum, najiepusheni sana na kitu gani? Wasuul khulq, na uovu wa nini, wa tabia, mtu kuwa na mienendo isiyokuwa mizuri. Kwa nini? Fa inna sual khulqi, kwa sababu mtu kuwa na vitendo, bila shaka mtu mwenye vitendo hivi au mtu kuwa mwovu wa tabia, mtovu wa tabia, fi nnari la muhala, bila shaka atakwenda zake wapi? Motoni. Ikiwa tutachambua riwaya hii ni kama tulivyoeleza pia hapo mbele ya kwamba mtu akiwa ni mtu mwovu, watu watakuwa siku zote wanafanya kazi kufanya nini? Kumwepuka. Kwa nini? Kwa sababu mfano mtu amekuwa ni mtu mgomvi, sawa, kila unayemuona unagombana naye, kila unayemuona unamsema vibaya, kila unayemuona na Kwa hivyo hali hii inakufanya siku zote unakuwa ni mtu mwenye kufanya mambo yasiokuwa mema, mambo yasiotakikana.
Ndiyo. Huna uwiano mzuri nao.
Unaanza kuwachimba watu vitimbi, unaanza kuwa na husda na watu, unaanza kufanya nini. Kwa hivyo hizi zote zinakuwa ni akhlaki mbaya, na ukiwa ni mtu wa akhlaki hizi, Bwana Mtume anasema hakuna popote utakapoenda isipokuwa ni wapi?
Motoni.
Ni motoni. Al-Imam Sadiq katika riwaya ya pili anasema waqala Sadiq alayhi salam, in shi'ta an tukram falin wa in shi'ta. Hii tulizungumzia pia katika kipindi cha kwanza, ambapo Al-Imam Sadiq anasema ikiwa wataka kuheshimiwa, basi kuwa ni mtu mwenye mpole, mtu laini kwa watu, na ukitaka watu wakuchukie au wakufanyie mambo yasiokuwa mazuri, fakhsha, kuwa mkali nao. Huu ukali ni miongoni mwa nini? Mwa mtu kuwa muovu.
Ndiyo.
Waqala an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na pia Mtume katika riwaya nyingine anasema aballahu li sahibi al-khulqi as-sayyi bitauba. Inafikia kiwango mtu ambaye ni muovu, mtu ambaye hizi ndo tabia zake, Mwenyezi Mungu anakataa tauba yake. Na sote binadamu tunajua kwamba sisi ni nini? Ni wakosefu, tunakosea leo na siku nyingine hatukosei.
Ndiyo.
Lakini mtu ambaye ndo mienendo yake kuwa na nini? Na akhlaki mbovu, Mwenyezi Mungu anakataa tauba yake.
Tauba yake.
Qila, akaulizwa Bwana Mtume, kwa sababu sote tunajua kwamba Mwenyezi Mungu husamehe na ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa toba. Akaulizwa Bwana Mtume, fa kaifa dhalika ya Rasulullah, inakuwaje Mungu huyu ambaye tunamjua ni mtu, ni mwenye sifa hizi ya kwamba ni mwingi wa msamaha, mtu akirudi kwake hakatai, hafungi milango yake kwa mtu yoyote mwenye kurudi, inakuwaje mtu ambaye anakuwa na mienendo ambayo si mizuri, mtu muovu hakubaliwi tauba yake? Qala, anasema liannahu idha taba min dhambi, ni kwa sababu mtu huyu kila anapotubia, mfano sasa hivi amekutana na mtu amemchokora, yani wamekorofishana, amemfanyia ugomvi, amemtukana pengine, kisha akasema wacha nitubie. Kwa sababu mtu huyu akitubia kosa moja, wakaa fi dhanbin a'dham minhu, anaingia katika dhambi nyingine ambayo ni kubwa kushinda hiyo. Yani kila anaposamehewa si kwamba ndo mwisho, kwa sababu ashafanya ndo ada, ndo desturi na ndo maisha yake anayoyaishi yeye, anajikuta anarudia.
So anajikuta anarudia
Unaona? Kwa hivyo mtu kama huyu kutubia ndio anatubiwa, na hata akisamehewa bado anarejea nini? Makosa. Kwa sababu siri ya mtu kusamehewa dhambi ni kwamba atie nia kutorudia yale makosa aliyoyafanya.
kosa lile.
Sasa lakini sasa ikiwa wewe unaomba lakini hujajutia, kujutia maanake ni mtu kutia nia kwamba mimi sitorudia kufanya nini makosa kama yale, lakini wewe hujajutia, unaendelea pale pale, basi inakuwa ni ngumu kwa Mwenyezi Mungu kukusamehea wewe mpaka uwe ni mwenye kuacha kabisa vitendo kama hivi.
Ndiyo. Naam.
Hizi ni riwaya ambazo kwa ujumla zinaelezea nini?
Naelezea nini kuhusiana na uovu.
Uovu, na unakemea kabisa mtu kuwa muovu, kwa sababu sote kama tulivyoashiria binadamu wanakosea na sote tunahitajia nini?
Ndiyo.
Msamaha wa Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Lakini ikiwa utakuwa na sifa hizi ya kwamba wewe ni mtu muovu mwenye tabia mbaya, ndo mienendo yako na nini, basi unakosa fursa hii ya kusamehewa na Mwenyezi Mungu, na kama tulivyoashiria katika riwaya nyingine ni kwamba unakwenda wapi? Motoni bila shaka. Kwa hivyo riwaya hizi zinatutaka sisi tujitahidi sana, tusiwe na nini?
Kiburi cha kukosa kutaka masomo.
Aha. Naam.
Shukrani sana Sh.Suleiman kwa kuweza kutuelezea kuhusiana na uovu.
Naam. Mhm.
Na tukiendelea zaidi, ni zipi haswa sababu ambazo zinampelekea mtu kuwa mwovu?
Mhm.
Kwa sababu kuna watu wengine huwa inakuwa ni kama mchango, huwa ni kama wamechangiwa kukua vile wanavyokuwa, ama utakuta mtu amekuwa mwema kwa muda mwingi, mtu amekuwa mtu ambaye anafanya mema, anasaidia watu, lakini huenda kuna tukio lilitokea akawa vile yupo huyo mtu kama huyo.
Mhm. Naam. Mhm. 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 Naam. Mhm. Naam. Asante sana dada Haifa, swali lako ni zuri kabisa. Lakini kabla ya kulijibu ni vyema tujue kwamba binadamu kama tulivyoashiria pale mwanzoni ana bu'di mbili, yani ana kiwiliwili na ana nafsi yake. Sasa uhakika wa binadamu huo ni nafsi yake mwenyewe, na mienendo au hizi sifa ambazo zinakuja ima ni sifa njema au mtu amejipamba kwa sifa ambazo si nzuri, ni nafsi yake huwa inajipamba nayo zaidi ya kiwiliwili.
Wanazuoni wanatuambia kwamba sawa sawa jinsi ambavyo kiwiliwili kinapata magonjwa, binadamu hawezi kuishi kabisa bila kupata magonjwa hata akipigwa chanjo ngapi.
Ndiyo.
Lakini sasa anakuwa binadamu mgonjwa, saa zingine ana mafua hapa na pale, kichwa kinamuuma siku nyingine, siku nyingine anapatwa na malaria, kiwiliwili. Wanatuambia kwamba nafsi pia huwa inapatwa na nini? Na magonjwa.
Mm.
Na ndo unapata ugonjwa kama mtu anakuwa pengine na husda, huo ni ugonjwa wa nafsi. Mtu anakuwa ni muongo, huo ni ugonjwa wa nafsi. Na mambo haya yote yani sababu kuu ambayo tunaweza kuja kusema ni kwamba ni nini? Ni ugonjwa wa nafsi. Nafsi inapopata ugonjwa inabidi ifanyeje?
Mm.
Itibiwe.
Mm.
Na wengi katika, kwa sababu kuna madhehebu ambayo yanakuja kueleza na kusudia madhehebu yani nadhariyat katika akhlaq, school of thoughts ambazo zinafikiria katika nyanja hizi za akhlaki.
Mm.
Kuna wale wanaosema akhlaki haiwezekani kabisa kubadilika, yani mtu anapoumbwa kama ni mwovu ni mwovu mpaka mwisho, na kuna wale wanaosema la, mtu akiwa mwema pia ni mwema mpaka mwisho.
Mm.
Na kuna nadharia ya pili ambayo inasema la, binadamu anaweza akabadilika na akafanya nini, kama alikuwa ni muovu akawa ni nini, ni mwema.
Mm.
Na kama alikuwa ni mwema pia kuna uwezekano kuna kitu kikafanyika, afanyaje, akawa ni muovu. Nadharia hii ya pili ndio sahihi, kwa sababu ingekuwa binadamu habadiliki, yani ikiwa ni muovu basi ni muovu mpaka mwisho, Mwenyezi Mungu asingetuma mitume, kwa sababu mitume wanapokuja kulingania nia yao kubwa ni kufanya nini? Ni kutafuta watu kuzibadilisha nafsi zao, wawatoe katika magonjwa waliokuwa nayo ya nafsi, wawalete katika nini?
Mm.
Katika hali ambayo ni nini? Ni fitra, umbile ambalo Mwenyezi Mungu ameumbia, umbile la sawa, nafsi safi isiyokuwa na nini.
Mm. Mm. Bughudha wala chuki ndani yake.
Aha, naam.
Mm.
Sasa swala hili la suul khulq, naam, kuna mambo ambayo tunaweza kuja kuyataja, mambo ambayo yanapelekea kwa njia moja ama nyingine, ima mtu kwa kujijua ama kwa kutokujijua, akiwa na hali kama hizi anaweza kufikia kuwa na suul khulq, yani tabia mbovu bila ya kufanyaje, kujua.
Mm. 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 Mm.
Na inshallah nafikiri pengine tukija baada ya mapumziko tunaweza tukaijadili vizuri.
Ndiyo. Shukran sana Sh.Suleiman kwa kuweza kutuelezea mawili matatu kuhusiana na uovu na pia kutufahamisha nini haswa maana ya uovu. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza umeweza kufahamu mawili matatu kuhusiana na swala zima la uovu kutoka kwa Sh.Suleiman ambaye ametuelezea maana ya uovu na akatujalia pia riwaya ambazo zinaongelea kuhusiana na uovu. Mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tuendelee zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako. Mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza Sh.Suleiman ameweza kugusia nini haswa maana ya uovu, na katika hii awamu ya pili ataweza kutuambia sababu zinazompelekea mtu kuwa muovu. Japo katika awamu ya kwanza ameweza pia kutuelezea kwa uchache uovu wa mtu unasababishwa na nini. Acha tumsikize zaidi katika awamu ya pili. Bismillah.
Naam, ahsantum sana dada Haifa kwa kutupa fursa hii tena.
Naam.
Kama tulivyoashiria ni kwamba nilikueleza hapo mbeleni kuna shule au kuna fikra aina mbili, wale waliosema kwamba binadamu hawezi kubadilika na wale waliosema binadamu anaweza kufanyaje kubadilika. Na wakaeleza hali hii ni ugonjwa tu wa moyo, kama vile mwili unapata ugonjwa na unaweza ukatibika, pia nafsi inaweza ikafanyaje ikatibiwa.
Badilika. Mm.
Mfano mzuri ambao wanatutolea kwamba inawezekanaje mnyama akabadilika lakini binadamu asibadilike.
Mm.
Vipi? Mfano mtu anamchukua farasi kutoka kwenye nini msitu. Kuna farasi wako kule ni very wild, hauwezi kuwapanda, hauwezi kuwafanyia chochote, lakini anamleta nyumbani, anamfanyia mazoezi mpaka mwisho farasi anakuwa sawa.
Ndio. Naam. Anakuwa sawa. Mm.
Ile hulka ya kwamba ni mwenye hasira, ukipanda anaruka, anakurusha chini, yote anafanya nini?
Mm.
Ni hulka hii yote inakuisha, anakuwa ni mpole, ukimwita anakuja, anakimbia, anakubali kupandwa na vitu kama hivyo. Anasema ikiwa mnyama anaweza akarekebishwa tabia alizokuwa nazo ambazo ni asli, na akawa na tabia zingine ambazo ni za upole, basi binadamu ni mimbabi au la kurekebika.
Mm.
Na katika sababu ambazo kwa njia moja ama nyingine zinampelekea mtu kuwa na uovu wa tabia, huenda kwa kujua ama kwa kutojua, mara ni ya kwanza ambayo tutaangalia ni alwahn wa dhaf, Yani ni mtu saa zingine kujihisi kwamba ni dhaifu au ni mnyonge, hasatan ikiwa imesababishwa na nini? Na hali ya mtu kuwa ni mgonjwa. Sasa au uzee, umri umekwenda. Kwa sababu katika hali hizi mara nyingi binadamu anakuwa ni mchache wa subra.
Ndio.
Unaona, anakuwa ni mchache wa subra. Sasa mfano akiitisha kitu mwenyewe anasema mimi katika nikiwa sawa, nikiwa na afya yangu nafanya mwenyewe, lakini leo pengine amemwambia mtu hebu niletee nini glasi ya maji ya kunywa na nini, jamaa amekwenda amesahau, mwenyewe hapa ana kiu kimembana na nini. Sasa kwa ile hasira pengine anashindwa kujizuia, unampata ameanza kufanyaje, kutukana pengine na vitu kama hivyo. Sasa sababu hii ya mtu kujihisi kwamba ni dhaifu au ni mtu kuwa mgonjwa au umri umekwenda, mara nyingi mtu bila ya kujua anajipata ameanza kuwa na tabia zisizokuwa nzuri, na hali hii inaweza ikazuiwa. Kule mbele tutakuja kuona ni jinsi gani tunaweza kuzuia hali hii ya mtu ambaye ni mgonjwa ama umri wake umekwenda, ni jinsi gani tunafaa kuamiliana nao ili wasifikie kuwa ndo ada yao.
Ndio.
Yani ameanza pengine kutukana leo na kesho, kesho kutwa inakuwa ni ada.
Naam.
Sasa akikaa kidogo, wewe fulani, akitumia watu, hebu niletee maji, mbona unafanya fanya nini na nini, vitu kama hivyo. Kwa hivyo sababu ya kwanza ambayo inampelekea mtu kuwa na uovu wa tabia saa zingine kwa kutokujua ni mtu kuwa na udhaifu unaotokana na maradhi ya umri kwenda. Sababu ya pili ni mtu kuwa na humumu, mtu kuwa na stress saa zingine. Mtu anaweza kuwa na mambo yake na fikra zimemzonga, yani ana taabu, anapitia kipindi kigumu, mtu huyu akashindwa kufanyaje, kujizuia katika muamala wake na watu wengine.
Ndio.
Unaona, hiyo pia ni nini? Ni sababu, na wataalamu wanazungumzia zaidi swala hili pia. Sababu nyingine ni ufukara. Ufukara mara nyingine usipojua kwamba huu ni mtihani unaopewa na Mwenyezi Mungu, huwa unakupeleka kuwa na
Unafanya vitu ambavyo havifai,
unaona kama mtu kuwachukia wenzake pengine.
ama mtu kutoka kwenda labda kwa waganga nini.
Mtu anakuwa sasa anaanza kutafuta zile senti kwa njia zozote zile, pengine anaingilia katika swala la pengine kuiba. Unaona, anakuwa ni mtu ni mwivi, waliyadh billah, kwa tabia ambayo si nzuri. Mtu pengine anachukia ovyo, anakuwa na husda, anaona kwa nini wengine wamepata na mimi sina.
Ndio.
Kwa hivyo ufukara pia saa zingine inafanyaje, inampelekea mtu kuwa na nini, na tabia ambazo haziridhishi.
Kuwa na tabia ambazo haziridhishi.
Na hasatan utakuja kuona, si walaumu dada zetu sana, lakini kwa kina baba mara chache swala hili la husda linatokea. Ingawa sisemi kwamba kina baba hawana husda yani. Lakini dada zetu mara nyingi utamuona, kwa sababu kuna swala hili la kutrend. Leo ameona wenzake wamefanya hivi, na yeye kwa kuwa mwenyewe hana pesa ama yeye mwenyewe hana na anataka kuiga na hawezi kufikia, kwa hivyo anafikia nini?
Na yeye ataka aige.
Anaishia kuwachukia wenzake, anakuwa na husda na wenzake. Swala ambalo ni maradhi ya moyo tumesema.
Ndio.
Swala lingine ambalo linapelekea si ufukara tu, utajiri. Utajiri pia kuna muda unampelekea mtu kuwa na nini, na tabia ambazo si nzuri. Mfano ni nini? Alkibru watughyan, mtu anakuwa ni mwenye kiburi kwa kuwa yeye anacho, wengine wote anaona ni nini, ni wadogo. Anafanya muamala ambao ni wa kibri, kila anayekutana naye anamuona ni mdogo. Utafanya nini wewe? Wewe unanijua mimi ni nani?
Kweli. Hunijui.
Unijui, sio? Kwa hivyo hii ndo hali ambayo pia inaweza kuchangia mtu akawa na nini, na uovu wa tabia. Kitu kingine ambacho kinaweza kukapelekea kwa njia moja ama nyingine mtu kwa kujitambua ama kutojitambua ni almansab, ni mtu kuwa na cheo. Sawa, mtu akiwa na cheo pia mara nyingine inapelekea kama hiyo hiyo, ima kuwadharau watu wengine, sasa kwa kuona kwamba wao ni dhaifu, unaona,
Kuona kwamba wao wanafaa zaidi ya wewe.
aha, wao wanafaa zaidi. Unapata mtu amefika kwenye sehemu hajawekewa pengine kiti mbele za watu, anasema kwa nini umeniwekea kiti huku nyuma? Mimi mnanijua mimi ni nani? Nikae na hawa wengine hawa.
Natumia cheo chake kujifaharisha mbele.
Aha, cheo chake, ikiwa msiponifanyia hivi, msiponipatia mimi huduma wa kwanza, Hao wengine wote akawadharau, akafanya vitu kama hivyo. Kwa hivyo cheo pia mara nyingine mtu asipoiangalia vizuri inaweza ikafanyaje, ikampelekea kuwa na uovu, akawa yeye ni mwovu moja kwa moja.
Muovu.
Hizi zote ni sababu ambazo zinafanyaje, zinapelekea mtu kuwa nini, kuwa ni mwovu.
Muovu.
Ikiwa muda utaturuhusu, tutaweza kuangalia jinsi gani mtu anaweza akatibu maradhi haya ya mtu kuwa ni mwovu.
Ndio.
Sasa sijui muda tutakuwa tuko nao bado ama vipi?
Muda tutakuwa tuko nao kwa sababu lazima tuangazie na tujue pia tiba yake, kwa sababu kila tabia naamini iko na tiba yake. Ukiwa na tabia ambazo hazifai, lazima watu wajue ni vipi watakurekebisha urudi katika mstari ambao unafaa, kwa sababu ninajua ni wengi ambao hasa vijana wa siku hizi ni watu ambao wanataka umakini zaidi na ni watu ambao wanataka tija katika akili zao ili waweze kuelewa jambo ambalo ni baya ni lipi na zuri ni vipi.
Matibabu ya kwanza ambao tunanasihiwa na wanazuoni wa akhlaq wanatuambia ni kwanza ujitambue kwamba wewe ni binadamu. Na binadamu ni nani? Yani hapa duniani binadamu leo upo, kesho haupo, na safari yako unataka ishie wapi?
Haupo.
Sawa. Wengi katika watu ambao tumetaja ambao huwa wanaingia katika maradhi haya huwa wanajisahau, na wanafikia sehemu wanahisi kana kwamba sisi tunaishi milele. Kwa hivyo unaambiwa kitu cha kwanza ni ugundue kwamba wewe ni binadamu, na ikiwa ni binadamu ujiulize unataka kwenda wapi?
Ndio.
Unataka siku hizi zikuisha, unataka kwenda peponi ama unataka?
Kwenda peponi ama wataka kwenda motoni.
Kwa hivyo dhikrul maut ni mojawapo wa nini, wa ilaj ama dawa. Nyingine ambayo iko ni mtu akumbuke yani maovu aliyopitia kupitia kwa watu wengine. Yani leo wewe mtu akikutendea uovu unahisi vipi? Yani
Lazima utahisi vibaya.
unahisi vibaya, sio? Sasa hisia hizi wewe unazikumbuka, na je, ungependa hisia hizi nawe umpatie mtu mwingine ahisi kama unavyohisi?
Hauwezi taka.
La, hauwezi kupenda kufanya mwenzako afanye. Hata kama hutofanyiwa wewe, wewe tasawur kesho ya kwamba sawa, leo una cheo, kesho umeondoka kwenye kazi, kijana chako amekutana na mtu mwenye cheo, mtoto wako amekutana na mtu mwenye cheo. Je, ungependa mtoto wako afanyiwe jinsi ambavyo wewe unawafanyia wenzako?
Hakuna mtoto ambaye atataka afanyiwe ama hakuna mzazi mwenye atataka mtoto wake afanyiwe ubaya alafu naye labda aende afanyie mtoto wa mwenzie.
Ndio maana basi mtu mwenyewe inafaa afanye nini? Ajirekebishe, asiwe na asijihisi kwamba mimi nina uhuru wa kuwafanyia wenzangu na mimi sitofanyaje, sitofanyiwa, kwa sababu hauna insurance ya kwamba mimi nafanya sitokuja kufanyaje, kufanyiwa.
Ndio. Ndio.
Pili ni mtu ajikumbushe wema wa kuwa na hulki nzuri, mienendo mizuri. Miongoni mwa riwayat ambazo tumezitaja ni kwamba mtu yoyote ambaye anakuwa na hulka nzuri ni wajibu kwake kuingia wapi? Peponi. Na mtu ambaye ana hulki nini mbovu, yeye anakwenda wapi?
Motoni.
Motoni. Na pili, ni raha gani wewe unahisi mtu akikufanyia wema?
Utahisi furaha kwa sababu utaona mtu anakuthamini.
Aha.
Ndio.
Sasa wewe kwa nini usifanye sa'i ya kufanya idkhal surur, yani wewe pia uingize furaha katika mioyo ya watu wengine? Sawa. Kumbuka ni jinsi gani mtu akikufanyia vitu kwa mienendo mizuri, hajakufanyia kibri, amekupokea vizuri, hajakufanyia husda, hajafanya nini, unajihisi vizuri, unajihisi unataka kuwa naye kila siku, sio?
Ndio.
Wewe pia jitahidi pia wewe uwe ni mtu ambaye watu wanataka kuwa nawe kila siku, kwa kuwa wewe ni mtu mwenye nini, mienendo mizuri.
Nzuri.
Basi hii ndio miongoni mwa ilaji ambayo tunaweza tukanasihi kwa sasa, na insha Allah tukija kupata wakati mwingine tutakuja kujadili kwa mapana zaidi ni jinsi gani mtu anaweza akajitoa katika hali hii. Lakini ikiwa mtu atafata mambo haya tumeyataja, basi bila shaka wala raiba atakuwa ni mwenye kujiepusha na hali ya kuwa ni mtu mwovu.
Mashallah, mashallah. Shukran sana Sheikh kwa kuweza kutufafanulia zaidi kuhusiana na sababu zinazompelekea mtu kuwa na uovu na pia jinsi ya kurekebisha, kwa sababu huwezi rekebisha uovu na uovu. Lazima ujue vile utarekebisha kitu ambacho kilikuwa ni kibaya uweke na kitu ambacho ni kizuri. Shukran sana Sheikh kwa kipindi hiki, na natumai katika kipindi kijacho pia utakuwa na sisi uzidi kutuelezea zaidi kuhusiana na mada ambazo zitakuwa zinafuatia.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili umeweza kupata mawili matatu kuhusiana na swala zima la uovu, sababu pia zinazompelekea mtu kuwa na uovu, na pia jinsi ya kujirekebisha ukiwa katika uovu. Na tunavyojua mpenzi mtazamaji, huwezi rekebisha uovu na uovu. Lazima urekebishe kama na uovu na kitu kizuri, ili upate kuwa na shufaa mbele kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuna mtu mwenye hataki kwenda janna. Sote tunahitajia kwenda janna. Kwa hayo machache mpenzi mtazamaji, ningependa nikwambie maasalama.